Vipi udugu?
Udugu, mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Ehe, vipi tena?
Shoga yangu nimechanganyikiwa, nimepagawa, nikikwambia nimepagawa nadhani unanijua.
Nalipi?
Shoga yangu, mtoto mama mwenye nyumba yuko hoi bin tabani, unalielewa hilo?
Mama. Ehe.
Shoga yako kama ungesikia leo kama sijaenda Sega Dance, basi naona naenda kuozea keko.
Mbona unanishangaza leo? Kwa sababu gani?
Na kushangaza dada, zile dawa nilizochukua miso nilizomtwika shoga yangu, hali mbaya ta fulani shoga yangu.
Ehe.
Hivi hapa nilikuwa nakuja kwako nije nikwambie shoga yangu, mtoto wako usisubutu kumpa miso wala hiyo pitu dada.
Shoga yangu, kama Machale amenicheza, sijampa na sitompa. Ila sasa kazi niliyomfanyia mama, nimepiga ule mtoto, nimepiga vibaya sana.
Eh? Usiniambie.
Sasa niulize, kamtaja? Na siku akimtaja mimi ninavyokuambia ndugu yangu, haki ya Mungu atalipa rejesho ule. Yaani yule mwanamume atalipa rejesho lote. Si umenielewa? Na kama hajalipa basi atakuwa nani? Mchuma tembele kwenye pala, si umenielewa? Ataenda kuchuma tembele kwenye pala mwaka huu.
Sasa shoga yangu mimi nikasema haiwezekani. Hapa labda cha kukusaidia mimi twende huko kwa fundi wangu. Atamtaja tu na hiyo kazi niachie mimi. Odo kama odo sinamaliza kazi yangu, wewe unanijua mimi.
Ehe, ndio.
Namtia vishawishi ule mwenyewe atamtaja huyo bwana.
Ndio, na wewe uharibiki na kitu.
Haya, naharibu mambo. Sasa mimi ninachotaka naenda kumkalisha chini. Odo ataniambia tu, nitamalizana naye mambo yote atakwisha haya.
Sasa sikiliza udugu wangu, kingine. Mama, tabia yako sijaipenda.
Mimi tena
Nikasema mimi Arabi siwezi kukaa na kitu rohoni. Nikamwambie tu leo.
komplesa yako ishakufa kitambo tu.
Ndio, Wewe leo mimi wakunizalilisha hela ya nani ya rejesho?
Jua na wewe.
Ina maana ndugu yangu umeshindwa kunilipia rejesho mpaka umenizalilisha.
Shoga yangu
Mwali kaja kuchukua simu.
kaja kuchukua simu
Kaja kuchukua simu kama tulivyoenda kuchukua sisi.
na line yake.
Na line kila kitu. Hivi hapa nikafanya mpango shapata kiswaswadu nikalinyulaini.
Ai.
Haya leo.
Shoga yangu nisikufiche. Naomba unifute katika hilo shoga yangu. Usinitie ubayani, tukatiana husda na hasada shoga yangu.
Walipi?
Mimi hapa nisingeshindwa kukulipia. Wewe mwenyewe unanijua, eh?
Ndio.
Lakini leo mwenzako nilikuwa titi for tate Hamadi. Sina mia wala hamsini unavyoniona. Mimi mwenyewe leo ilikuwa unga unga mwana.
Ndio.
Nilichokipata ndicho nilichokitoa. Shoga yangu mimi uaga na kuachaga wewe solemba.
Ndio nikashangaa.
Si uaga na kutoaga.
Nikasema kwanza nikamuulize vipi, kapata kishawishi gani ndugu wangu yule?
Yaani sijapata kishawishi chochote na siwezi kufungiwa macho mimi au vioo eti na maadui kwa sababu yako wewe. Shoga yangu mimi niko pamoja na wewe.
Ndio.
Twende tukamalize haya.
Basi ndio hilo ndo nilonivuruga.
Na achana nalo.
Hapo hapo. Tena ikiwezekana rudi step 10 nyuma. Moja kwa moja nikufungie mlango maana wewe na mwili wako uchelewe kuzama ndani. Rudi kwanza pale.
Habari yako Mama Pili? Nimekaa nimefikiria sana, nimeona nimekuja kukuomba msamaha, turudiane ili tuweze kumlea mtoto wetu.
Boka. Yaani umekaa umejitathmini, bado hujajitathmini wewe. Yaani wewe bado hujajiuliza, urudi wapi? Kwa nani?
Nimeona kuna haja ya Pili kulelewa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo nimeona nirudi tuje kumlea mtoto wetu.
Wewe unajua unachekesha. Kwa hiyo uko uharibu kwangu huja kuvunja vunja kabisa. Wewe umejisikiliza kweli wewe? Wewe si ndio ulinitambia na mshangazi wako wewe? Au sio wewe? Mimi natukanwa na ule mama yule mwenye UTI sugu. Wewe Boka wewe. Boka usinitibue. Tena usinitibue hasa wanavyokuambia. Wewe una kila mshangazi hapa duniani hapa una hela, si ndio eh? Wengine marejesho tunakopa wote uko kwenye vikoba, uko sijui kwenye mambo gani uko tunakopa wote. Wewe ukaona unapata, Boka mbona mimi nikupendezesha wewe? Wewe mimi umetoka hapo umenenepa na kununulia vipensi vinjunga mwanaume unang'aa kiduku hicho nimekikuza mimi iko. Ukaona mimi sifai ukaenda kwa yule mshangazi wako. Kumekauka eh? Si ndio? Uko na mama Pili maziwa yake yananuka shombo, uende kwa yule mama nani nyonyesha mjitu mizima. Si ndio? Maziwa yamekauka sasa hivi kwa mama Pili. Eh.
Nisikilize, mimi tayari nimeshagundua kosa langu, nimeshaelewa ni wapi nimeteleza, nimeamka, nimeamua kurudi kwako kuja kupigia magoti, ili mradi yaishe tu, mimi na wewe tuishi, tumlee mtoto wetu.
Sina hiyo time. Alafu sikiliza nikuambie. Katika watu watoe kwenye akili yako Pili.
Yaani wewe na Pili ni sawasawa na Mpemba na Mzaramo. Tena hata hawa kidogo wanakakaidia vya vijitabia. Yaani wewe na Pili ni mzungu na Mswahili. Sijui naelewa vizuri. Hivi wewe kwa kujiangalia vizuri wewe unaweza ukawa baba Pili wewe? Nianzie hapo kwanza, picha linaanza. Wewe mimi nilikuheshimisha, alafu nilikupenda. Sio vizuri eh? Wewe hiki kiuno una kazi, wewe una. Sio kwangu mimi ama sio kwa mtu yoyote. Yaani wewe huwezi kuzalisha hapo ulipo. Una mayai hayo.
Yaani sijakuelewa.
Hiyo moja, tulia. Hiyo moja. Si umetoka huko nje kukuelewesha, sasa ndo nakupa. Pili sio mtoto wako. Pili sio damu yako. Yaani huhusiki. Ukijiangalia na Pili mnafanana.
Yaani hapo mimi sijakuelewa hapo yani. Sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Sio mtoto wako mpaka nijaze watu wasikie. Pili sio damu yako. Yaani sio tu mtoto wako. Maana mtoto sita kukuta mtoto wa paka ukalea ukasema wa kwako. Pili sio damu yako. Damu ya muuza pweza. Mchore muuza pweza alivyo. Angalia shavu la muuza pweza. Mwangalie na mwanangu Pili. Wewe si mjanja, wewe si mzee wa kuweka weka, yani wewe unaweka, mweka pabaya hapa. Yaani Pili sio mwanao, hatuna mjadala, wewe ushaniacha mimi ukaenda kwa mshangazi wako, hatuna kilichobakia hapa Boka. Cha msingi tu nyuma geuka mbele tembea. Sina mengi.
Mama Pili, hebu acha masiara basi, acha masiara.
Sina masigara wala mabangi. Boka wewe unapenda kulelewa. Boka utabambiwa bambiwa ba, utabambiwa bambiwa be, nenda. Yaani Boka ukiendelea na tabia hiyo utaolewa. Nenda bwana. Nyuma geuka mbele tembea, sina muda kutenda kuongea na wewe. Tumlee Pili kwa kiuno gani? Hata una mkojo wenyewe mimi wewe ulikojoa siku hiyo? Nikukumbushe ulikojoa? Bwana toka, mimi nataka niondoke zangu. Toka Boka. Au nipige kelele ya kwanza kwa mwizi wake?
Ah basi basi.
Mbavu. Mchongozi wa kula mikopo mama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kiti wanasema mambo yote kaa vizuri kabisa. Mzee?
Mzee.
Lakini mmekuja hii dada hii haijajifunika kichwa. Mzee?
Babu naye leo umeniona? Ai. Tayari.
Mmekuja na tatizo.
Tayari.
Haya. Anza sema kila kitu chako nachotaka. Sema.
Mimi hapa ninachokiomba, yani wale wote wanaonidai, yani wanisahau kabisa, na kila niliyemkopa basi anisahau, na hata kama nikikutana nao njiani, yani wanifurahie, wanisherekee kama vile umemwona rais ameshuka sasa hivi. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nyinyi mizimu kina babu kina bibi, naombeni mnisaidie.
Maneno mengi sana wewe.
Babu, tayari. Shoga.
Ongea sana wewe. Mpe.
Nasemaje, nikifika kwenye kikundi niwahi kufika, na mwalimu atakaponikuta mimi pale asinidai hela yake, ajue kama nimetoa. Na ninachosema hivi, huyo mwalimu akiniona pa, yani roho yake ishtuke, na watu wote wakija pale.
Shogangu. Kwani tumejia hayo? Deni la rejesho liko pale pale shogangu. Tumejia masuala ya mtoto. Haya masuala ya marejesho yamekujaje? Endelea.
Kumbuki kilichokijia dada.
Mwanangu kati ujauzito na mtu mimi simjui, afu na yeye mwenyewe anashindwa kumtaja. Sasa nasemaje, nataka nikitoka hapa amtaje yule mwanamume, na atakapomtaja akija kwangu aje na magoti. Yaani aje na magoti. Nasema hivi, aje na magoti aniombe msamaha, na marejesho yangu yote atalipa yeye. Kudaladeke atalipa atake asitake. Na anasemaje, una ujauzito mpaka miezi miwili. Yeye kwake utoke uende kwa mwanamume abakishe miezi mitatu. Yaani ninachosema, na aje kwa magoti anipigie magoti aombe msamaha. Yaani ndio hivyo, Mungu nisaidie. Hii hapa mwalimu.
Sasa je?
Taka tumbo lake liwe kubwa.
Ndiyo mwalimu.
Taka tumbo lake liwe kubwa kama la mwanao.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Taka tumbo lake liwe kubwa. Sawa. Sawa, kiti anaondoka.
Haya, sawa babu,
Kiti anaondoka.
Haya.
Haya, atawapa dawa. Haya.
Yaani sisi ndo tulikuja katika zile ishu zetu, si unajua tena. Kwa hiyo tumeongea na babu akasema utatugaia dawa. Mimi kuhusu yale masuala ya madeni yangu, wale watu na shoga yangu hapa, mtoto wake ni mjamzito, kwa hiyo anatakiwa ile mimba iyame kwa huyo bwana mkubwa Sababu amekataa.
kwa sababu kaikataa ile mimba.
Sawa. Nitawapa dawa hapo kwa ajili ya hivyo vitu vitimize kwa haraka.
Toshi. Twende basi hata unisindikize.
Ah, nisendi kokote.
Kwa nini sasa?
Unajua Pili, mimi sijakuzoea hivyo. Sawa. Sijakuzoea hivyo kabisa. Na kufahamu upoje. Najua namna ambavyo unajituma kitandani. Pili, wewe sio kulala kama mzoga. Eh? Ndio umekuja kufanya nini sasa? Usiku kucha mpaka asubuhi mimi si enjoy. Umelala tu kama mzoga kweli?
Sasa baby, unajua kabisa leo ni lini mimi? Na kausha damu, na marejesho, na chama, na kila kitu baby wangu. Ndio maana nakuwa sina mudi kitandani mpenzi wangu. Na nisingekuja ungeni mind mpenzi wangu. Ndio maana nimekuja tu nikuridhishe.
Ndio maana ukaja kunisusia, si ndio?
Amna baby. Nipo tu nimeshindwa kuwa na mudi. Samee.
Kwa hiyo unakopa kote huko.
Baby, ni matatizo tu.
Mimi nashindwa kuenjoy tena kwa sababu ya mikopo yako kweli?
Basi baby, sitokopa tena.
Muangalie.
Twende basi nisindikize.
Hii ni kwa leo tu.
Leo tu.
Mimi sifiki mbali.
Usijali baby, twende.
Muangalie.
Ndio maana nakupenda baby. Twende basi nisindikize.
Acha uchokozi wako bwege. Ngoja nichukue viatu.
Haya poa baby.
Mimi sifiki mbali.
Ah bwana baby, nini hujachukua hata t-shirt basi.
Wewe Tuti. Wewe ulipoona na dale.
Mbona kama umekurupuka kwenye mnazi? Na Tuti nimeshtuka.
Mkulu kwa kwenu. Wanafuata nyie.
Lakini unawewe shoga yangu.
Kidogo wenu mna jambo. Tena nina jambo kubwa. Tarehe 27 nina shughuli ya mwanangu.
Wewe. Sasa unatakaje? Yani unataka sisi tukasasambua unapotuona?
Au kukutunza?
Au nilete mkinda maana mimi mambo yangu si unanijua. Nga.
Wewe tena ukoja poa.
Unapata tena.
Sasa sikilizeni. Shida ya shughuli. Kila kitu nimeshakamilisha. Pamebakia padogo sana. Nilikuwa na shida ya mkopo.
Mkopo
wa riba 100,000 kwa 150,000.
Inamaanisha una shida ya mkopo wa riba. Ina maana utoe 100,000 urudishe 150,000.
Kwa wewe Shoga yangu.
shida yangu.
Kwanza maisha yao shoga yangu sasa hivi hapo. Unatoka hapo naenda kwa mtu riba. Sasa hivi habari ya mjini marejesho upo.
Ajua wapi? Shoga yangu, tukupeleke katika kikundi chetu. Mwanamke ng'ara simama. Upo ndugu yangu? Uko wapi? Unakuwa wapi wewe? Tena hiyo 100,000 kwako wewe ni ndogo sana. Yaani pale ukifika, una kitambulisho cha NIDA shoga yangu?
Nacho.
Mtanzania halisi wewe. Kama Mtanzania halisi shoga yangu pale, unaanza kuanzia 500,000 kwenda juu. Nini 100,000 wewe ukadaiwe shilingi 50,000? Mtoto mzuri kama wewe ukadaiwe 50,000 kweli? Ala.
Kwa jambo ninalo.
Unaona tena shoga yangu.
Upo. Yaani unapata hela yako kwanza unacheza uendi kulia nyuma speaker.
Unaliaje?
Unajishaua.
Yaani ukisikia twende kwenye speaker, kwenye speaker mama, kwenye speaker.
Siku hiyo. Unabwata tena shoga yangu.
Haya, nipangeni sasa, nipangeni.
Ukishamaliza hapo ujue kabisa Alhamisi marejesho huko.
Kama kawaida. Sio tatizo shoga yangu. Mbona mambo madogo tu hayo. Unavyotuona sisi hapa tunavyong'ara shoga yangu, kama kikundi chetu kinavyoitwa shoga yangu. Unatuonaje? Yaani ni kwa bei rahisi tu kulingana na mkopo wako uliochukua shoga yangu, ndivyo na marejesho yako utakavyorudisha. Sio daktari. Sasa unashindwaje? Hivi wewe mtoto mzuri kama wewe ukashindwa marejesho?
Si ndio?
Eh? Haya unanizalilisha.
Alafu kingine nisikilize. Kingine. Kwanza wewe si Mtanzania halisi? Na maanisha si una kitambulisho cha mpiga kura?
Kabisa.
Sasa hujakosea. Shoga yangu hujakosea. Yaani ukiwa nacho kile pale popote unaingia na chochote unakifanya, si umenielewa?
Mimi naona tusipoteze muda. Hebu nipelekeni.
Shoga yangu, kingine. Kabla tujamalizia. Mwalimu lazima aje nyumbani kwako kukagua shoga yangu.
Kuja kukagua
Kama uko vizuri dada, basi unapewa ule mkopo wetu.
Na mkopo unapewa kulingana na vitu vyako vya ndani.
Kabisa. Je, uko tayari dada?
Shoga zangu siwafichi. Uko ndani kwangu nina godoro tu na liko chini.
Anabwata tena. Ongea na Kontawa.
Sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie. Hapa hujaharibu na hujapoteza, si unanielewa? Bump to bump. Shida yako si chumba. Mimi na mtu wangu wa karibu namuelewa A to Z. Si umenielewa?
We nani yule mama Stamili?
Mama wawili.
Ah, mama wawili.
Kwa mama wawili hatujampeleka mtu bado.
Hatujampeleka, nakumbuka.
Sasa mimi ninachokwambia na yule rafiki yangu tunakupeleka, tukishakupeleka yule apindui. Si unanielewa? Ila umpoze ndugu yangu. Umpoze.
Hamna shida tena, umepata mkopo tena kuitoa ile hela hata kidogo ukashindwa kumpa. Mtu katoa chumba chake hivyo.
Ndio maana nilisema nyinyi dada zangu wajanja, nikija kwenu hakuna la kufika.
Na chumba kile pale wewe unapata hela yoyote kwa sababu kile chumba kipo vizuri.
Sasa
Twendeni. Au unaona
Sasa hivi. Yaani sasa hivi.
mimi niko tayari.
tunaenda.
Yaani mimi nitakusimamia mwanzo mwisho, mwanzo wa mkopo wako mpaka mwisho wa mkopo wako.
Sasa mnanichelewesha hapo mwenyekiti.
Mnanichelewesha wewe bwana wewe.
Mimi katibu. Alafu isitoshe sisi tuna safari yetu.
Mama wawili. Wapi tena naona kiatu kishalia shoga yangu.
Shoga zangu, kumekucha sasa hizi sokoni.
Wewe tena ujio wako shoga yangu.
Kwangu mimi.
Kwako wewe ndio.
Kumbe kwa nani?
Nishushe tenga au?
Hata usishushe.
Hata ukibaki nalo.
Kama unavyotujua ndugu zako. Kuna ndugu yetu huyu hapa ana shida na hela, kwa hiyo tukamuingiza katika kile kikundi chetu. Kwa hiyo katika kuangalia angalia kitu cha maana chumbani kwake nini hana. Na kama unavyomjua mwalimu na meneja mpaka asaminishe vitu vya ndani.
Kabisa shoga yangu.
Nikamwambia twende kwa ndugu wetu atustiri, ndio tumekuja kwako. Tustiri chumba huyu bibie wakija akaguliwe.
Akaguliwe.
Shoga zangu, naomba niwaulize hapo hapo kwenye kumstiri.
Ndio.
Kuna chochote kitu?
Au hii unabwata tena eh? Shoga yangu, hivi mrembo kama huyu akusanye ule mzigo mkongwele eh? Na sisi ndo wadhamini wake, ndo makontawa wenyewe eh? Kweli tumalize pale tukuache hivi hivi. Shoga yangu, hatuwezi kukuacha salama.
Lazima atakupa.
Lazima shilingi 10,000 tukupe udugu wangu.
Atakupa.
Je, sijui uko tayari?
Ana mbambamba huyo.
Basi hapo sawa, haina shida, ila ngoja kwanza niongee na Mr. Si unajua lugha za watu.
Mawili wewe unaharibu.
Yaani unaharibu. Hivi kwa akili yako nafikiri mwanaume wao atapenda hiyo shilingi 10,000 uichukua wewe? Siku nzima umeshinda ngwangwale. 10,000 ukuipata. Hivi 10,000 hii uitolee jasho, uitolee machozi, eh? Bure bure shoga yangu. Ukitaka kumwambia Father House ndio nani? Eh?
Na kwanza ukimwambia atakuwa kuna mawili, akubali akatae.
Akatae. Sasa hapo utakuwa umepata nini shoga yangu?
Yani bora ulizime. Tufanye sisi watu wanne, si umenielewa? Ehe. Alafu na kingine kuna picha pacha. Yaani inamaanisha ya pamoja ile huyu na wewe.
Yani ile pamoja.
Alafu mkishapiga pamoja ile inakuwa kama ndo mdhamini wake, si ndio?
Ndio.
Alafu 10 nyingine inaingia ndugu yangu.
20.
Unabwata. Unabwata tena hapo. Udugu wangu umekosa nini mpaka hapo?
Hapo.
Sijakosa chochote hiyo 20 shoga yangu.
Umelala masikini, umeamka tajiri.
Mkatajiri.
Naitaka. 20 naitaka ila sasa mimi nawaamini nyinyi ndugu zangu.
Afadhali.
Ndio, yani umetubeba sisi.
Sawa. Mwisho wa siku asije akayumba bibi huyu mzigo ukawa kwangu.
Ana.
Mama wawili nisikilize. Huyu kuyumba hawezi kuyumba. Kingine shoga yangu. Maana mwalimu naye anakuaga na mchezo huu, akifika hapo ngwa kutaka kuangalia kile chumba, lazima shoga yangu uwe na albamu.
Ndio.
Albamu unayo shoga yangu?
Ninayo albamu.
Inabidi ubebe albamu. Na kingine yule mwalimu, Mimi nasemaga kama ana hila yule naye lazima ubebe na mswaki wako. Sasa sio mswaki uende ukanunue kwa mangi ukaja nao mpya anaujua na wa zamani anaujua, beba ule wa zamani.
Na isitoshe na kijola. Kile kijola kama shati na picha na wewe kile kile uje nacho.
Ulichopigia Maana mwalimu anaweza kukwambia si kwako hapa leta albamu umeangalia. Piga mswaki. Sasa utachukua mswaki wa mama wawili upigie shoga yangu. Lazima uchukue mswaki wako upige. Hiyo hiyo. Habari ndio hiyo shoga yangu, lazima uchukue ule mswaki wako. Nganga nganga nganga.
Unapiga tena.
Unapata tena. Yaani hapo kama ninakuona. Yaani hapo kama nakuona mama shughuli, wakati uondoka katika shughuli nishalileta vanga. Na mwana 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 we.